Mambo matano ya mchambuzi George Ambangile ambapo ameuzungumzia mchezo wa Yanga dhidi ya Marumo Gallants. Jambo la kwanza, kulikuwa na distance kubwa sana kutoka mstari wao wa kiungo wa ulinzi. Azizi na Mayele wamepokea sana mipira eneo hilo between the lines. Jambo la pili, hakuna pressure kwenye mpira, lakini bado mstari wao wa ulinzi unakabia juu. Maana yake wachezaji wa Yanga wanapata space ya kutosha ya kuishambulia nyuma yao na pia wanapiga pasi wakiwa huru. Jambo la tatu, recoveries run zao zipo slow kwanza, wakishashtuka wanakuwa wameshachelewa. Ni vile tu Yanga hawakutoa adhabu kali kipindi cha kwanza. Yanga hawakutaka kucheza control game kama Marumo, bali walicheza sana transition game, kwamba wapo direct sana kutoka nyuma kwenda mbele. Nilielewa kwa nini, kwa sababu ukikutana na timu inayotaka kumiliki mchezo control game, wewe unatakiwa kuwa kinyume, chafua mchezo. Ndiyo maana Yanga kipindi cha kwanza walipata counter attacks kadhaa nzuri. Kipindi cha pili baada ya Yanga kufunga goli ndipo Nabi alipoamua kucontrol mchezo sasa, na hapo nilielewa kwa sababu gani Marumo walianza kusogea zaidi juu, walianza kujaza wachezaji wengi mbele. Ndiyo maana Yanga walianza kuslow down mchezo na kusubiria nafasi au muda sahihi wa kuwafunga Marumo. Sidhani kama kuna outlet yule mchezaji ambaye ukiwa nyuma matatizoni unataka kupiga mpira mbele kwake muwe salama, bora zaidi ya Mayele chini hapa. Morocco na Kisinda maamuzi yao wakiwa na mali lazima waboreshe zaidi. Marumo passing game yao ni nzuri. Baka anazidi kuboresha uwezo wake, top performance kutoka kwa Baka kwenye mchezo huu. Hayo ni mambo matano ya George Ambangile.